Kisofa.
My brother Duma, inakuaje?
Yere, uko vizuri?
Karibu sana.
Shukran sana mzee.
Mi nafurahi wewe kuwepo hapa.
Shukran.
Mimi wakati nikiwa bado mdogo mdogo tulikuwa tunakutazama mzee wangu kwenye ma TV manini, kaheka nyingi.
Eka eka. Yeah, sure.
Sasa hilo tumekaa pamoja hapa tunazungumza mambo, sio swala dogo kaka.
Yes. Sure.
Hongera pia kwako kwa kuendelea kukaa kwenye huo mstari.
Shukran sana.
Pia karibu sana kwenye Kisofa.
Yeah, kinyamwezi, kinyamwezi sana.
Haikuwa kazi kukupata.
Yeah, of course, najua umuhimu wa media kwa msanii. Naheshimu media na mara nyingi mimi ni mkweli. Kama nina time nakwambia nayo time, na kama sina time nakwambia sina time.
Na kweli ulirudia
Lakini sina kona kona. Mimi hata watu ambao, yes, hata watu ambao nafanya nao kazi mimi unajua mimi nimenyoka.
kuna kona huna.
Kinawezekana, kinawezekana, kiwezekana. That's it.
Sasa hapa kuna maswali yako ambayo yameandaliwa matano. Kwa hiyo utakuwa unachagua namba ya swali, mimi nakuuliza. Wewe utakuwa utachagua, wewe utachagua 1 2 3 4 5 au 4 3 2 1, hivyo ni wewe.
Sawa.
Kwa hiyo tunaanza namba ngapi?
Lolote ile mimi am okay.
Chagua za namba.
Ah, mimi sidhani namba muhimu swali.
Basi nafikiri tuanzie chini.
Sawa.
Namba 5. Namba 5 nasema kuna namna Duma kwenye masuala ya sanaa hutaki mchezo. Ilitokaga kauli ya Baba Levo kipindi fulani alizungumza kuhusu sanaa ambayo wewe unaifanya. Mzee wangu ukawa mkali sana, si unanielewa? Kwa mtu ambaye afahamu labda ndo anawasha TV muda huu kwenye Kisofa. Mzozo wako wewe mkubwa na Baba Levo ulikuwa ni nini hapa? Kipi ambacho wewe unakipambania?
Kwanza ni mtu ambaye amegusa tasnia ambayo mimi imenilea, imenikuza mpaka nimefikia hapa.
Ndio.
Lakini amekuja kwenye sekta yangu ambayo yeye sio sekta yake, haijui hata kidogo. Kwa hakupaswa kuiongelea chochote kwa sababu haijui, lakini pia kwenye kuiongelea kwake alikuwa anaenda kuikandamiza, sio kuiokoa. Umeelewa? Na wasanii wengi walinyamaza, lakini mimi wasiangalie wangapi wanaenda. Mimi kuwa wa kwanza kujitokeza kwa jambo lolote kama lina tija na lina msingi bora, hata kama sio wa sasa wa baadaye, huwa kwangu sio tabu. Kwa nilimvaa na nadhani alitulia na alinyooka. Na kama unakumbuka Baba Levo alisema yuko tayari kubishana na Duma miaka miwili, lakini hata mwezi hajamaliza akasanda na alimnyoosha akanyoka. Na lengo lilikuwa kumuelewesha. Umeelewa vizuri? Kwa unachokiongea ukijui na ipo 1 2 3. Umesikia vizuri? Kwa hiyo kama alikuwa anataka kuwataja watu aina fulani, angewaface, angewataja. Umeelewa? Sio kutujumuisha wote. Akatupa majina ya ajabu ambayo hayakuwa na tija kimsingi. Yeah.
Lakini Waswahili wanasema samaki mmoja akioza, yani wote wameoza.
Yale maneno tu ambayo yametengenezwa. Sio kweli. Yaani kama akioza mmoja, kwanza ukamwahi ukamtoa, wengine wakabaki salama.
Ukaishi nao.
Yeah, fresh kinyamwezi.
Duma, vitu vitatu ambavyo wewe unavikubali kutoka kwa Baba Levo ni vipi?
Mimi si mtu ambaye nafuatilia sana, lakini naamini na anapambania kile ambacho anakiamini. Na mimi siku zote napendaga mtu ambaye anaamini kile anachokifanya afanye, hadi kimuingizie riziki. Lakini mtu yeyote akifanya cha kwake asije kaingilia cha kwangu. Na akiingilia cha kwangu basi awe na nia ya kama anakosoa kwa kikosoa, lakini atupe na suluhisho. Sio kutukandamiza. Mimi ukinikandamiza sitakubali. Yaani hapo lazima kiwake. Yes.
Okay, twende la nne sasa. Wasanii wengi wa kiume wamekuwa wako nyuma kwa namna fulani kwenye mitandao ya kijamii. Tofauti na dada zetu. Dada zetu tunaona mabalozi sehemu fulani, unanielewa?
Sure, sure.
Tofauti na Duma kuja mbele hivi. Wewe peke yako labda na wengine wachache kina Steve Nyerere na Steve Nyerere bingwa kabisa ujue.
Yeah, yule na nusu.
Content ile, unanielewa?
Yeah, sure, sure.
Wewe ukiwa kama msanii wa kiume, una lipi kwanza la kuambia wasanii wengine wa kiume?
Mimi nimewapa jina wasanii wa kiume 90%, sio content, lakini wapo usingizini, wamelala na usingizi walao na koroma kama pono. Kwa sababu gani? Kwa sababu vitu vingi ambavyo havifahamu. Nimekuwa kwenye mijadala, mimi nimeleta hii hoja. Nimekuwa kwenye mijadala kwenye magrupu mengi na wasanii wakubwa, wadogo, wasanii tofauti tofauti. Wakawa wanatoa pointi zao, wasanii wengine wanakuambia mimi hapa nilikuwa mkubwa kabla hizo nini Instagram zenu, nini, kila mtu anatoa pointi yake, lakini pointi wana maneno yao wenyewe wanakuambia wacha kazi iongee, sio wewe uongee. Lakini wameshindwa kuelewa kuwa zamani tulivyokuwa na hao wasambazaji, wasambazaji ndio walikuwa wanafanya promotion. Wasambazaji hawapo. Wewe unatakiwa uendelee kuwepo. Msambazaji kishapiga hela zake na ameshaondoka kwenye maisha yako. Msambazaji sio mwigizaji. Wewe maisha yako ni sanaa. Ni lazima uendane na teknolojia na dunia inapotaka. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Dunia sasa hivi drama, Zina make. Umeelewa? Dunia sasa hivi lazima kabla ya kuachia jambo lako lolote lazima kuna kitu kifanye. Yaani lazima kuna vitu tibue tubu. Yaani hapa lazima kutibuke kidogo, hali ya hewa ibadilike ili mambo yakae sawa. Sijui umeelewa vizuri.
Kweli.
Na lakini pia msanii na media ni watu wanaogrow pamoja. Lakini ndugu zangu wasanii wa filamu wa kiume 90% interview tabu, kwenye kujitokeza kwenye entertainment zote tabu, kwenye ma event tabu. So watu watapata kujua nini kuhusu wewe kama hatupati nafasi ya kujua kwenye media. Kuangalia kwenye Instagram hawapo active. Kwenye mitandao mingine hawapo active. Kwa yani wamelala. Sijui umeelewa vizuri.
Nakuelewa.
Kwa hilo ni tatizo kubwa sana ambalo mimi nimeamua kuwaambia na kuwapa jina ambalo litawakera, lakini lengo mimi ni kuwasaidia. Lakini pia nimerudia kuwa hiki ambacho nakifanya nimetumwa na Mungu. Umeelewa vizuri? Nimetoka kuongea jana kwenye mjadala, lakini nimeona wanamuziki juzi, siku mbili hizi umetukana ile mambo makubwa watu wafikia mpaka wake zao nini. Umeelewa? Lakini kesho yake nini? Watu wameachia kazi. Hiyo ndio entertainment ya Tanzania. Wao hawataki kufanya hivyo. Nadhani uwezo wao ni mdogo wa kufikiria. Mimi nawafikirisha zaidi. Naenda kutoa yale mawazo yao mgando kwa jamani, huko mlipo, mlipolala, mkiendelea kulala usingizi wa pono, mnaenda kufa kisanaa. Na leo hii kuna wasanii wengi sana wa filamu wazuri wazuri mpaka roho inaniuma. Wamekufa kisanaa. Lakini ukutana sasa, mimi sio mtu wa makiki bwana. Bigi, mimi sio mtu wa mitandao. No. Huko kwenye mitandao ndo watu wanapata habari zako. Siku hizi watu hawana muda magazeti. Hawana muda kukaa kwenye mambo mengine. Watu wapo zaidi kwenye mitandao. Kama unaweza ku make headline kwenye mitandao, mjini unaondoka vizuri tu. Lakini usitegemee kwa nimeachia kazi, si nimefanya nini. Lakini lingine kubwa ambalo hawafahamu kweli, wenyewe wanalao wanakuambia mimi sitaki kuongea, wacha kazi iongee. Ni kweli. Lakini dunia tuliokuwa nayo sasa hivi wanatakiwa wafahamu kuwa hivi, ile kazi ambayo wanataka iongee, ile kazi inatuingizia hela. Ile ni biashara. Lakini biashara yoyote kama haina matangazo haiwezi kwenda mbele. Kwa hiyo haya matukio madogo madogo, drama nini, kufanya vitu ili watu kuzungumzie, uwe aware. Ndio unafanya biashara yako ifanye nini? Izungumze na isonge. Kwa hiyo watu wengi wasanii wa filamu, ndio maana kuna series nyingi zimeachiwa, movie nyingi zimeachiwa, hauzisikii. Zimekuja tu kama chafya au kama misiba na imeondokea. Yani hata yani kama mtu kafiwa afu mjui, unajua nataka kafiwa, pole bwana. Yani easy. Tengeneza kitu mtu aone bwana, kuna nini hapa? Ukutiti, ukudumba, yani hivyo ndiyo dunia inavyotaka.
Sasa wenyewe wanasema hawashobokei media.
Ehe, sasa hilo ndio tatizo kubwa. Huo ndio ugonjwa ambao wapo nao na huo ndio usingizi na uzungumzia mimi. Msanii na media ni wapo pamoja, wanategemeana. Kwa sababu hata hiyo kazi ambayo wewe unataka kuionyesha inaenda kuwa kwenye media. Utaposti teaser Instagram ni media hiyo. Sawa, utataka kupeleka kwenye TV ni media. Yaani hivi sisi tuko hivi, kama hutaki kuwa karibu na media, acha hii biashara, kauze mahindi, kachoma mahindi, acha. Wangapi wameacha na maisha yameendelea? Kwani wakiacha wao wanaweza kuna watu wengine watatokea? Hata tukifa sisi watakuja wengine, hata wao wakifa watakuja wengine. Kwa sikae kujidanganya kuwa wataenda kufanya kazi zao bila promotion, wataenda kufanya kazi zao na bila kufanya matangazo na zitaenda. Ni uongo.
Sasa Duma, labda wasanii wenzako kwambia yule achana naye anashobokea media sana.
Yeah, mimi nawaonea huruma wao. Na ni miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya nianze kuambia kuwa wamelala usingizi wapona tena na koroma. Ni vitu kama hivyo. Unaposema nashobokea media, wakati mimi kama msanii kazi zangu zinategemea media. Na lazima niwe karibu na media. Ni media zinaponihitaji, ninapozizingua, maana yake ingawa jambo langu nao watanizingua. Kuna wasanii siwezi kuwataja hapa. Wanaweka majambo yao kila siku, wasanii wa filamu wakubwa tu, wana majina. Walishapataga majina, sasa majina yao yashakufa. Wakifanya mambo yao hayaendi mjini. Kwa watu kibao kuna event hapo juzi kati za wasanii wa filamu na hazijaenda, zimebuma. Kwa nini? Wewe wanapokuhitaji watu wa media unasema mimi sio mtu wa media na mambo yangu. Wewe kuna jambo lako unataka watu wa media waje kufanya nini? Wanakupa buyu. Kwa sababu sio watu wa media wote lao ni hili.
Moja.
Kumbuka Big, mimi namiliki media. Umeelewa?
Ndio.
Najua.
Yeah.
Yaani ukijifanya wewe mimi sio mtu wa media bwana, mimi sio mtu wa mitandao. Watasikia jambo lako na wanalipita kama wajui. Na ukiwapigia simu tunakuja vizuri. Na uzuri wa waandishi wa habari ni masnitch. Wanaweza kaja kwenye event yako na wakakuhoji na wasipeleke, afu wakamhoji mtu mwingine tu. Ndani ya event yako ni content, ila wewe sio content.
Kweli.
Kwa hiyo huo ni usingizi ambao wamelala wasanii wa filamu 90% hasa wa kiume. Wa kike 100% wapo active, ni content na wanajua nini wanachokifanya. Ndio maana wasanii wa kike walio wengi bado wanaendelea kuwa content.
Kushine.
Yes.
Sasa hiyo ndio inapelekea sasa ile kauli ambayo nimekuambia, wanasema Duma si anajipendekeza kwenye media, ndio inapelekea wadogo zako, mfano kama wakina Shifter wanasema Duma naye akishakaa miezi mitatu akiona azungumzwi, anatafuta la kuongea ili azungumzwe.
Uzuri na mimi Shifter ni mdogo wangu, mtoto mdogo sana. Vita ambavyo nimepigana mimi haviwezi hata kidogo. Na namsamehe, nampenda sana, ni kijana wangu. Ni kijana wangu sana. Kwa hiyo hata akiongea ni kijana anajitafuta. Kwa hiyo mimi napenda anachokifanya, aendelee kufanya, lakini kwenye maji haya ni maji marefu sana. Ameshashinda watu wakubwa huko.
Hayawezi.
Kuna watu majianti kwenye nchi hiyo walishajaribu na wameshindwa. Kwa hiyo akiache tu hichi kichwa, kwa sababu ni kichwa ambacho kipo peke yake hapa Tanzania nzima. Kwa hiyo kubwa zaidi, napenda waendelee kuongea kwa sababu mimi ndio nimeleta hiyo agenda kwenye nchi, maana hii ya kuwazindua akili kama hivyo wanazinduka kina Shifter na wameanza na wengine watakuja wengi mtawasikia.
Ya kuwazindua. Kwenye maongezi yetu hapa kakaangu Duma, unasema haya ambayo unayafanya kuwazindua wasanii wa kiume 90% ni umetumwa na Mungu.
90% malizia. Sure.
How? Yaani ulioteshwa?
Yeah, mimi kabla ya kufanya jambo huwa namshirikisha Mungu na namwambia kama lina tija kwenye taifa na maisha yangu na kwa ujumla, niruhusu nifanye.
Yaani imekuwaje?
Unaelewa? Kwa ndio maana mara nyingi huwa mambo yangu mimi nafaulu, wasifeli hata siku moja, 100%. Kwa hiyo nimeliongelea jambo lazima nishinde, kwa sababu sikurupuki. Umeelewa vizuri? Hata issue ya Baba Levo ilivyokuja, nilivyoona ameposti usiku, nilisali, nikamwambia Mungu, naomba unipe nguvu ya kulisimamia hili. Hata kama watu wote watanikataa, mimi nitalisimamia. Na kama unakumbuka kuna baadhi ya wasanii wa filamu wengine walikuwa upande wa Baba Levo, lakini baadaye wote wakarudi kwangu na tukaendelea, maisha yakaendelea. Kwa hiyo kubwa zaidi, hili ambalo nalifanya inaenda kuamsha hisia, na kuamsha mizizi ambayo ilikuwa imewekwa kwenye ubongo wa watu, zile mentality ambazo za wao kuumia. Wanajua wanaumia lakini hawajui wafanye nini. So mimi nimekuja kuwaambia nini kinachofanya waumie, nini kinachofanya wapotee, lakini nini wafanye ili waweze kurudi na kukua zaidi, wapate riziki.
Kuna wadogo zako labda wanaweza kuwa wanakutazama muda huu hapa kwenye kisofa.
Wengi sana wapo.
Wao wameaminishwa kwamba sanaa imejawa unafiki na chuki. Na unakuta mtu kama huyo ana uwezo mkubwa, anatamani kufika pale ambapo Duma amefika. Kipi ambacho anatakiwa kuzingatia?
Kikubwa zaidi kwanza ni vitu vitatu kwanza. Kwanza afu vingine vitafuata. Cha kwanza, kabla ya kufanya chochote, mshirikishe Mungu kwa imani yako. Lakini pia cha pili ni lazima uwe na heshima, nidhamu ya hali ya juu kwenye kile ambacho unakifanya. Cha tatu ambacho hichi watu wengi hawana ni kuwa na juhudi zako binafsi. Juhudi binafsi zipo sehemu nyingi sana. Yaani kuna vitu vingi sana. Yaani watu wa mjini wanasema kujiongeza, jiongeze. Bigi amekwambia, hebu nifagilie hapa. Hata kuone tu. Oya, huku kwengine kusafi, fagia kote. Yaani unaelewa vizuri, yaani kuna nafasi unaweza kupewa labda ukapewa scene moja tu kwenye movie au kwenye series. Oya, pita. Yaani nyoosha mpaka producer au editor akianza kwa jamani, unajua huyu Bigi huyu ana kitu huyu.
Ni mkali.
Mkali, hebu muongezeni scene. Hizo ndo juhudi binafsi.
Na kuna mwanangu pia anaitwa Gakisa, yeye yuko zake Kitunda huko. Ila yeye ana uwezo wa kuigiza. Anasema mimi sijapata hiyo channel ya kufika. Duma anasaidia vijana ambao wana vipaji kama hivyo.
Yeah. Mimi pesa nyingi napata kwenye kusaidia wasanii. Napataje pesa? Na kampuni ya Tuduma Films natengeneza filamu za low budget ambazo naona kuna TV makubwa nyingi ni za kwangu, ila mimi unione nikiigiza. Nimetengeneza platform ambayo msanii mchanga anapata darasa, alishapata darasa anakuja anaigiza kwenye filamu zangu na analipwa kipindi akiwa mchanga, ambapo platform hiyo Tanzania nzima nayo mimi. Na ndio maana kwenye filamu mimi nadhani naongozwa kubarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Nadhani hicho anachokifanya ni kikubwa sana. Wasanii ambao unaona kwenye hizi series zote kubwa zote zinazoendelea, kuna wasanii wangu. Na nimewasaidia. Mimi nishakusaidia, sina muda wa kukutangazia, nimekusaidia, nishakusaidia kumaliza, sepa kafanya mambo yako.
Huwa unachukulia vipi hii tabia ya mtu akikusaidia anatokea mbele anazungumza? Wewe binafsi. Bwana Duma mimi nilishamsaidiaga. Wewe huwa unaipokea vipi hiyo?
Mi nadhani kila mtu na vile ambavyo anaelewa, lakini pia kila mtu na vile ambavyo yeye anaamini, labda akionekana kasaidia tu fulani na fulani, ataonekana tajiri atokana na hela. Lakini mi kwangu sio hivyo, mi naamini kumsaidia mtu ni sadaka.
Duma, sidhani kama nitakuwa niko sawa, kama nitakuwa nakosea nieleweshe. Nafikiri mpaka leo ulipofikia una takriban filamu 35.
Yeah.
Una tamthilia kama 2. Mbona filamu ni nyingi kuliko tamthilia?
Tamthilia sio mbili za kwangu mwenyewe, lakini nilizofanya ni zaidi ya mbili. Nilichofanya, nimefanya Siri ya Mtungi, nimefanya Nyota, nimefanya Nira, Nyota na Nira za Kenya hizo. Nimefanya Bongo Maji ya Shingo ya Johari, nimefanya Chini ya Kapeti na Mwanaheli, nimefanya hizo tano za nje hizo, afu mbili za kwangu. Umeelewa?
Jumla 7.
Jumla 7. No, Uba nilifanya Uba almost kwa hiyo yeah, nimefanya hizo 8.
8.
Kwa hiyo filamu zimekuwa nyingi kwa sababu filamu nimeweza kufanya muda mrefu kabla sijaanza kupata kufanya series. Umeelewa? Lakini filamu imenirahisishia zaidi, nilikuwa na produce mwenyewe. Mimi nimeanza kuproduce mwenyewe. Kipindi sijulikani, sipewi support na msanii yoyote Tanzania. Lakini nilikuwa napambana usiku na mchana kuamini kuwa hichi ambacho ninacho Mungu amekipandikiza kwangu. Ipo siku kitamachua na kitakuwa. Yeah.
Umesema ulisha produce vitu vyako. Sababu kubwa ama vigezo gani ambavyo mtu anatazama ili awe producer wa filamu? Nafahamu ya vipindi, mimi naye ndugu yangu pale Kagame, yeye ni producer wangu, ananiandalia maswali na nini na kila kitu. Kwenye filamu ikoje? Vigezo vyake vikoje ili uwe producer? Nini lazima uzingatie?
Vipo vingi sana.
Okay.
Lakini cha kwanza lazima ujue unachokitengeneza ni nini. Kina tija gani, kwa wakati gani, na kinaenda kusaidia nini kwenye jamii, na kinaenda kuburudisha nini. Kwa sababu filamu ni kuelimisha, kuburudisha. Nadhani vipo vingi, lakini hivyo vikubwa ni hivyo. Lazima uelimishe na uburudishe. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo lazima uangalie hivyo vitu vinatengenezwa vipi. Hiyo story yako unataka kutengeneza vipi? Lazima ujue mwanzo, producer anatakiwa ajue mwanzo, sawa, wa story, kiini, kila kitu. Baada ya hapo asimamie. Maana producer anatengeneza, asimamie mwanzo mpaka mwisho.
Nakupata.
Sijui umeelewa vizuri? Na lazima ajue hichi kitu ninachokifanya mwelekeo wake. Umeelewa vizuri? Lazima ajue tija. Yaani vitu vyote tunataka kufahamu hivyo vitu. Sio kuepuka. Na uzuri sisi tulioanza zamani ilikuwa hizo elimu zilikuwa hazipo. Kwa sababu zamani ilikuwa kupata opportunity ni chache sana. Sasa ni watu wengi wanauza ma DVD kila siku natoka. Kwa hiyo ili na wewe upate kwa nafasi kuwepo kuna hiyo nini, hiyo ramani, lazima at least uwe na hela zako, ufanye movie zako, upeleke sokoni watu wakuone. Kwa sababu ukisubiria kupewa utapewa sini moja, sini mbili. Lakini unataka upewe sini, ujipe sini nyingi ili mradi upate nafasi ya kuonekana kubwa ili watu wakuone, ili uendelee kukua zaidi.
Wakati ambapo Steven Kanumba amefariki, walizuka wasanii kadhaa. Wanakuja wanafanya vizuri anatoka. Anakuja mwingine anafanya vizuri anatoka. Kwa nini wameshindwa kustick pale ambapo walikuwepo Kanumba? Hata Duma pia ulikuja afu mwisho wa siku kama ukarudi nyuma kidogo, sijui matatizo hapa na pale. Sasa hivi unajaribu tena kujitengeneza, unarudi tena bro wangu.
No, mimi sijawahi kushuka toka nimekuwa. Mimi wana strategy. Mimi mipango.
Mipango.
Yaani kila ninachokifanya, ukiona nipo kimya jua kuna kitu kikubwa nafanya. Nikirudi nakwambia nimefanya nini. Yaani mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kila mwaka napiga hatua. Kila mwaka toka tasnia, kwenye tasnia nimeingia.
Mwaka 2022 sio sana mwaka 2023.
Sana.
Okay?
Mimi mwaka 2020 nakumbuka, 2019, no, 2019 nimemaliza kushuti nini Kenya, Nyota na Sufumlela na Shimkambi kama nakumbuka. 2019 tukapata deal mimi na George tukaenda South Africa kufanya tangazo. 2019 hiyo hiyo nikaenda kupata deal nikaenda India kama mwezi mzima kufanya deal, nikarudi. 2020 amenikutia Bongo nikafungua kampuni yangu rasmi kwa na ofisi Duma Film na Duma TV. Umeelewa vizuri? 2020 hiyo hiyo nikapata matatizo TCRA, TV yangu sio nini, nikapata matatizo kila aina. Nikawa down. Lakini 2020 hiyo mwezi wa 12 nikafungua duka langu la kwanza la nguo. Umeelewa vizuri?
Ndio.
2021 tumeenda, si ndio? 2022 nikapata nafasi ya kuwa kuchaguliwa miongoni mwa producer wakubwa kufanya series ambayo ya Fundi. Na Fundi imefanya vizuri Imefunika series nyingi. Imefanya Duma amekuwa mkubwa zaidi. Umeelewa vizuri? 2023 Mungu ameleta baraka tena. Tumefungua duka kubwa pale Kinondoni vijana. Kwa hiyo namshukuru Mungu toka nimekuwa kwenye sanaa, mimi najitahidi sana nipige hatua. Hata kama leo najua watu wengi mioni mwao mimi ni role model wao, ila hawapendi kujiongelea. Hata kama leo naondoka duniani, lakini kuna vitu nimefanya. Mimi nataka kuonyesha watu kuna ukipata unaweza kupata nafasi ndogo na ukaonyesha uwezo mkubwa kuliko wale wapata nafasi kubwa. Mimi ni miongoni mwa wasanii wa filamu nilioongozwa kubaniwa kwenye tasnia. Mimi ni miongoni mwa wasanii wa filamu niliwaambia uendi kokote. Ni kama Mwalimu wa Math. Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Umeelewa? So mimi ni miongoni mwao. Lakini mimi niliwaambia hivi, mimi natoboa mbele ya macho yenu na nimetoboa. Kwa sababu gani? Kikubwa zaidi big watu wanashindwa kuelewa. Ukienda sehemu soma mchezo. Soma nini?
Mchezo.
Mimi nimejitengeneza tofauti na wasanii wa filamu Tanzania nzima. Mimi sio msanii wa copy and paste. Mimi nipo tofauti kabisa. Yaani kuanzia strategy zangu za kazi, maisha yangu, jinsi nafanya biashara zangu, kazi zangu, huwezi kunicompare na mtu yeyote. Nimekuja strategy yangu na industry na hakuna mtu wa kunitikisa. Kwa sababu hivi njia zangu hazijui. Akifuata nyuma lazima apotee. So that is me.
Kwa mtu ambaye labda yuko zake Mtwara huko na nchilinchi ndani ndani, unanielewa? Yeye hana smartphone, ila tu anasikia habari zako kwamba aliwahi kukorofishana na mtu fulani, aliwahi kukorofishana na mtu fulani. Sababu kubwa wewe ya labda wewe na Rami, shida kubwa ilikuwa ni nini kwa kipindi hicho? Sasa hivi mko sawa, labda unapata elimu sasa hapa kwamba Duma kumbe hana shida, shida ilikuwa hapa.
No, huwezi kuaminisha kila kitu. Unajua Tanzania tulivyo, hata kama mtu akikosea anataka ajisafishe. Mimi sio mtu kujisafisha. Mimi napendaga mtu ananichukulia ile ambaye anichukulia labda mimi mkorofi. It's okay, that is me. Siwezi kulazimisha mimi niwe kama wewe, mimi niwe kama mtu fulani. Mtu kama nami ni kijana wangu. Ni mtu ambaye tulikuwa karibu, hatupo karibu, sio kwa ubaya. Tunasalimiana, tunaongea na kila mtu na mambo yake. Lakini kupishana ipogo dunia nzima, si ndio? Tulipishana, maisha yakafanya nini?
Akasonga.
Yakaendelea, eh? Na kwenye kupishana ni katika hali ya kumwadabisha mdogo wako, kwa sababu nimemzidi kijana wangu, ni mdogo wangu. Katika hali ya kumwadabisha na ametulia, amekaa sana, maisha yakaendelea. Kwa sababu pointi kubwa ilikuwa kuna siku ya kuzindua filamu kama nakumbuka. Nilikuwa nazindua Mlimani City, akanazindua wapi? City Mall, si ndio? Na strategy nzima ya kuzinduza filamu yake mimi ndio nimeipanga. Na mimi nilimkataza, ngombe usizindue tarehe, itakuwa tarehe 15 mwezi wa 12 nakumbuka. Usizindue hiyo tarehe, hiyo tarehe mimi nazindua. Nipishe kakako nizindue, mimi ndio mwenye nchi yangu. Sawa. Na mimi mambo hayo wewe uniwezi. Sawa. Tulia mimi nizindue. Baada ya hapo nakusupport kwako uzindue. Kaenda kukutana na watu wake huko. Tukashangaa na tukakubaliana vizuri, tamba tulikaa tufanya kikao mpaka saa 10 usiku nakumbuka. Alipoondoka ndani ya siku mbili kaanza promo.
Tarehe 15.
Namuuliza dogo vipi? Bwana wewe zindua 10 zindua kama mbwai na iwe mbwai. Akamwambia hamna shida nitakunyoosha. Akajikuta akapata watu 12 kule, mimi nimejeza Mlimani City pale, watu kibamba wakamwagika. So mwisho wa siku baada akatubu na maisha kaendelea. Kwa hiyo ni kijana ambaye niko naye vizuri, lakini ilikuwa katika hali ya kumwadabisha tu, kumueleza kwa tasnia ilipo au entertainment ilivyo. Unaweza kuwa unajua kuigiza, unaweza kuwa unajua kuimba, lakini kama una mipango, una strategy, hata hela unaweza usipate vile.
Ametubu.
Ametubu, yuko vizuri. Kijana wangu.
Nakubali. Wasanii wengi wakishapata fame wanakuwa wanasahau pia kuwekeza kwa namna fulani.
Sana.
Wewe umefungua duka la nguo, naona dadangu Shamsa Ford naye, Jacqueline Wolper, unanielewa?
Yes, jirani yangu. Yes. Yeah.
Mwenyezi Mungu naye kawapa huo upeo, anti, unanielewa?
Na auntie Murua juzi tumpongeze naye.
Kawapa upeo wa kuwekeza kwenye hii industry kupitia majina yao. Kwa nini duka la nguo wewe? Kwa nini usifanye biashara ya mapapai au matikiti? Matikiti haya ya Duma ni ushauri tu.
Ni ushauri ile. Acha tamaa.
Acha tamaa.
Ya kiufupi, nimeanza kuuza nguo kabla sijakuwa mwigizaji. Yaani manangu nguo nilikuwa nauzia ghetto. Yaani kwetu Mabibo na Kozi Camp huko masela wote waulizie tu, mtu atakupendeza kuja ghetto. Mimi huwa nikinunua nguo nikivaa mara ya kwanza mara pili nimeichoka. Na ukiniona umeipenda na kuuzia, mradi uonekane cha juu kama ni buku mbili buku tatu twenzetu.
Tuondoke.
Kwa nimeanza huko Mabibo, nimeuzia watu nguo mpaka kesho kuna washikaji wengine mpaka leo nauzia nguo ghetto. Kwa hiyo nimehamia Mwananyamala, nikaanza kuuzia wasanii wenzangu Mwananyamala 2012. Nikataka kufungua duka 2015, 14 hivi, kashindikana. Na 15 nikapata dili ya kwanza kwenda Kenya. Nikafanya Nira, karudi 17 nakufungua, nikapata dili ya Uber. Baada ya Uber nikapata dili ya nini? Ya Nyota kwenda Kenya. Kwa hiyo niko busy hapo.
Baada ya kurudi hapo nikapata idea, nakumbuka nikakipindi kile rafiki yangu mheshimiwa Jokate alikuwa Kisarawe. Nikaongea naye nikaenda kufanya project kwa Kisarawe. Nikazindua filamu mbili kwa pamoja ambazo filamu hizo walicheza wasanii wa underground tupu. Mimi sijaigiza hata sini moja. Lengo kuwasaidia wasanii wachanga. Kwa baada ya hapo ndo nikaanza mishemishe za kwenda nchi kwenda kupambana kuhakikisha tunafika sehemu fulani. Kwa hiyo biashara ya nguo sio biashara ambayo nimeanza jana, naijua vizuri. Yaani ukiambia wauza nguo, wauza nguo, niweze hata kidogo. Kwanza kuja dukani kwangu nakutana vitu chambua. Nitakuuzia nguo, utaenda kutafuta mduka wote Dar es Salaam usikute.
Nakubali.
Yes.
Ulikaa kimya kwa muda mrefu kidogo. Sababu kubwa inaweza kawa ni mkono.
Yes.
Nini shida?
Sikujua nini shida, lakini nilipata mshtuko mimi na familia nzima. Kwa nilikuwa na kipele baada ya kufungua duka, kipele kikaanza, ndani ya siku 3 mkono ulioza kabisa. Ilikuwa ni hard time kwa familia na management yangu. Tukasema lazima tustopishe kila kitu kwa sababu hakija kutokea.
Kila kitu.
Kuna kuoza. Kabla ufanye operation na vitu vingine kama hivyo, treatment, clinic ya kila wiki almost miezi 3 nimeugua. Nadhani mpaka sasa hivi kidogo ndo nimeanza kuwa sawa, nimeanza kuingia gym hivi siku 2 3, lakini bado napambana na afya yangu.
Nafikiri watu wameanza kujua hivi sasa kama kwamba mkubwa ulioza mkono.
Yeah.
Kwa nini kutangaza kipindi kile labda?
No, maisha yalivyo, lazima mimi na wakubwa zangu na management yangu wakasema huwezi jua mbaya ni nani.
Okay.
Mambo haya yapo na wanaofanya sio watu wa mbali. Kwa hiyo unaporopoka watu wanajua kandamiza sehemu gani. Be cool, fanya mitikasi yako. Mimi nikaa natoka sometime na nipata nguvu, naendesha gari kwa mkono mmoja, na pambana, nafanya shughuli zangu, napochoka narudi home, napumzika, maisha yanaendelea.
Ila watu wana maneno kwa Instagram kaka. Wanasema Duma hizi biashara zake zote hizi, kwanza kama kuna mtu yuko nyuma.
Sasa waaminigi. Yaani kwanza ilivyo kuna watu wanaaminigi watu fulani wanapaswa kufanikiwa. Elewa bigi. Sasa hiyo ndo ni mentality ambayo mimi naenda kuifungua. Ndo miongoni mwa watu umelala hapo usingizi na koroma. Yaani mimi ni mpambanaji long time. Yaani mimi sijaanza kupambana jana wala juzi. Mimi kabila yangu ni Mchaga, najua kutafuta hela, najua kuiheshimu pesa. Mimi situmii hela ovyo ovyo. Umeelewa vizuri? Mimi unikuti maklabu, nikuti wapi, nikuti kokote.
Ofisini, nyumbani.
Ofisini, nyumbani, gym. Ofisini, nyumbani, gym. Nitoka hapo nachukua movie, naangalia movie, maisha yanaisha. Umeelewa vizuri? Kwa sababu nafahamu mimi najua maisha yanatokea ni ya shida. Naogopa kurudi kule. Sawa. Lakini pia natamani kusaidia wengine. Kama mimi nitakuwa na yumba au sina mwelekeo, siwezi kusaidia wengine. Kwa lazima mimi nipambane usiku na mchana. Kwa hiyo hata wakisema nini, hata wakiongea nini, mimi I don't care. Kwa sababu mimi kabla hawajafikiria mimi nishafikiria siku nyingi. Kwa mpaka kitu nakuletea mimi nakuonyesha, maana yake wewe hata ukija kutengeneza hoja yoyote ya msingi haitakuwa na tija kwa kipindi hicho.
Eti alafu anafika mbali anasema ile gari ambayo unaendesha ile umeongwa.
Eti. Nasikia anaongea. Kama kuongwa kazi rahisi na wao wakaongwe.
Acha.
Wewe mtu atakuonyesha Discover sasa hivi.
Yupo.
Sasa kaongwe nayo kama kazi rahisi. Wakapambana.
Bwana Duma, hivi unavaa mguu namba ngapi?
Navaa 42 au 43.
Basi mimi nitakuletea zawadi mimi binafsi kutoka kwa fundi miguu ambaye pia ananipa miguu.
Limeisha hilo.
Nitakuletea kama zawadi.
Na
Lakini pia nikushukuru kwa muda wako. Asante kwa kufika.
shukrani sana. Shukrani sana.
Hapa sasa kunakuwa kuna kipengele chao wenyewe wamekiweka kina producer kina Kagame hapa. Wanasema mgeni akija hapa lazima afunge show. Mimi nilifungua nikamwambia Duma karibu, nimekuona zamani na nini. Sasa inabidi uangalie kamera hii hapa hii.
Nitakufunika.
Wewe ifunge. Mimi nataka unifunike, mimi kibarua nataka nikupe kiduma ujue.
Majira atakufuta kazi. Bana, naitwa Duma Actor, uko na mwanangu hapa Bigi kwenye kisofa. Bana, nikushukuru wote ambao wameweza kutazama mwanzo mpaka mwisho. Kwa jina halisi naitwa Daud Michael. Wengi wanafahamu kama Duma Actor, Dar es Salaam, Tanzania. Nimeongea mambo mengi sana mwanangu hapa Bigi, au sio? Mmeenjoy vya kutosha, na yote niliongea 100% ni ya ukweli. Na wale wasanii 90% wa kiume naamini ndio kufanya kazi. Tukutane wiki ijayo wakati kama huu. Naitwa Duma Actor, Dar es Salaam, Tanzania.
Kisofa.